Ni kwamba huku Wakenya wakitarajiwa kuendeleza awamu ya pili ya BBI baada ya kwenda mapumzikoni, viongozi na washikadau kutoka kaunti ya Homa Bay wamehimiza viongozi wanaohudhuria hafla hizo kuacha kuleta mzaha na malumbano. Wakiongozwa na kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa John Mbadi, viongozi hao wanaomba walio na dhana tofauti kukoma kuzua rabsha kwenye mikutano. James Latano anaarifu zaidi.
Huku mdahala wa BBI ukishika kasi katika sehemu mbalimbali za nchini, washikadau, wanasiasa na viongozi kutoka sehemu hii ya Homa Bay wanasema hii ndio njia pekee ambayo italeta uwiano katika jamhuri hili. Akiongozwa na kiongozi wa wachache katika bunge ambaye pia ni mbunge wa Suba, Mheshimiwa John Mbadi, anasema kwamba viongozi ambao sasa wanaleta dhana kinzani katika jambo hili wanapotezea wananchi wakati.
Members of parliament becoming cabinet ministers will just require some little extra allowances on top of the salary that is being paid to a normal member of parliament. And so the amount of savings from reducing the size of the cabinet, which is outside parliament, will significantly go into offsetting some of the costs that will be associated with the position of prime minister and two deputy prime ministers.
Viongozi hao wanahimiza wenzao ambao wanaleta chenye walichokitaja kama sarakasi katika hafla za BBI kukoma na kuheshimu viongozi na wananchi ambao wanahudhuria mkutano hizo.
They are actually not opposing BBI. They know it is good. They know it is also good for Kenya. Who they are opposing is Raila Odinga. If this BBI were to be handed over to them to lead it, to midwife it, they would be very happy. We would get exactly the same results. So the issue here is it is Raila Odinga they have a problem with.
Viongozi kutoka nyanda hili la Nyanza wanaamini kwamba ripoti hiki ikitekelezwa kikamilifu ndio kwa sasa italeta uwiano bora katika nchi ya Kenya. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay, naitwa James Latano.